Hawa jamaa wote unaowaona kwenye mitandao, kwenye majukwaa, ambao wanamsifia Rais Samia kila saa kila saa, mama anaupigia mwingi, mama mtukufu, mama aliyeketi mahali pa juu palipoinuka, mama aliyeshushwa na Bwana, si mama aliyewekwa ni chaguo la Mungu, bla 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 bla, porojo zote unazozisikia, hakuna hata mmoja anayempenda Rais Samia, hata hakuna hata mmoja. Hawa wote ni wasakatonge tu. Hawa wote ni watu wanaokuja na flattery, wanatafuta nafasi ya kula chochote. Ndio uhalisia. Hakuna hata mmoja anayempenda. Na utawaona wengi wametoka juzi juzi tu walikuwa wanaanza kujisogeza sogeza, wapewe nafasi za ubunge. Sasa hivi wanatengeneza mazingira ya kusubiri kuteuliwa, sijui kuwa wakuu wa wilaya, sijui wakuu wa mikoa, sijui makatibu, sijui watu wa vitengo fulani fulani. Ndio wanachokitafuta. Hawana mapenzi yoyote. Hakuna hata mmoja anayempenda rais. Wote ni wanafiki, wote ni wasakatonge, wote ni watu wanaotafuta chochote, ni wabinafsi kwa lugha nyepesi. Mtu anayempenda kiongozi mkuu wa nchi ni yule anayehakikisha kiongozi mkuu wa nchi hazidiwi na ubinafsi wake kiasi cha kuanza kutumia vibaya madaraka. Huyo ni mtu anayempenda, kwa sababu ukishaanza kuzidiwa na ubinafsi, ukishaanza kuweka ubinafsi mbele kuliko maslahi mapana ya umma, utatengeneza mgogoro na umma. Sawa? Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa social contract. Umma ulivyokuweka madarakani ulikuwa una mategemeo, na mategemeo yake ni kwamba utafanya kazi kwa maslahi mapana ya umma. Umma haukuweki madarakani kwa sababu unataka uishi maisha ya kipekee kama Mungu. Uendeshe magari ya kifahari, uwe na misafara ya magari kibao, kila siku uwe una party Ikulu, kila siku uko na wasanii wanakuimbia na kukutukuza. No, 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 no. No, umma haukuchagui kwa mambo yote hayo. Wala umma haukupi au kukasimishi madaraka kwa sababu ya mambo yote hayo. No. Umma unakukasimisha madaraka kama wajibu. Unakutaka uende ukafanye kazi kwa maslahi yake. Full stop. Sawa. Kwa hiyo yeyote anayempenda rais atamprotect dhidi ya maslahi yake binafsi, kwa sababu anaelewa wazi kwamba akimwacha rais anayempenda akazidiwa na maslahi binafsi, huyu rais ataingia kwenye mgogoro na umma. Na akishaingia kwenye mgogoro na umma, anabadilika kutoka kiongozi anayependwa na umma kuwa kiongozi anayechukiwa na